Mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima Tanzania TIRA imeendelea na zoezi la ukaguzi wa bima visiwani Zanzibar wenye lengo la kubaini uhalali wa bima katika vyombo vya moto vinavyotumika visiwani humu. KTVTZ Online imefuatilia kwa karibu zoezi hilo katika maeneo ya Michenzani kisiwani Unguja na kuzungumza na naibu kamishna ambaye ameongoza zoezi hilo.
Tupo hapa katika zoezi maalum la ukaguzi wa bima za halali za magari, na zoezi hili in fact limeanza tangu Jumatatu. Jumatatu tulikuwa tunapita katika sehemu tu kutizama mwenendo mzima wa bima unavyoendeshwa kwa wale ambao tumewapa leseni, na tukagundua kwamba kuna matatizo makubwa. Ndipo siku ya Jumatano tukaanza kuingia barabarani kuona, je, haya magari ambayo yanatembea barabarani yana uhalali au yana bima halali ambazo zinawezesha kutembea barabarani. Tukakuta kuna baadhi ya bima kweli ziko halali, kuna nyingine si halali. Lakini baada ya kuzungumza na wenye magari ambao wanaendesha ambao si wamiliki, wanasema hizi bima zimekatwa na tajiri na sisi hatujui wapi kakata. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya, na pale tunapogundua kwamba hii bima imetolewa kinyume na utaratibu au haisomi katika mtandao wetu, huyo mtu tunamchukulia hatua na kumpeleka kunako ofisi. Ofisi ambazo tumezikamata zinajihusisha na bima ambazo si halali. Mpaka sasa hivi tumekamata ofisi tatu ambazo zinajihusisha na hizo shughuli, na baada ya uchunguzi ikigundulikana kwamba zinafanya kazi hizo, hizi ofisi tutazifutia leseni za uendeshaji hizi shughuli za bima. Kuzitaja nafikiri si za wakati mwafaka kwa sasa, kwa sababu inaweza zikaharibu mwenendo mzima wa hii kesi inavyokwenda.
Na kwa upande wa magari ambayo yamekamatwa,
Magari ambayo yamekamatwa sasa hivi yanafika hata 15 yenye bima za kughushi, lakini wale ambao wamekamatwa hawana bima tunawanasihi wakate bima, na mashirika ya bima hapa tunayo, wanakata bima, tunaruhusu, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba wawe na uhalali wa kutembea barabarani.
Kwa upande wake, afisa teknolojia ya habari na mawasiliano Bi Tamali Mwakyosi hakusita kufafanua namna ambavyo mwananchi anaweza kuepuka udanganyifu wa kuuziwa bima kwa kutumia simu yake ya kiganjani.
Magari mengi sana wana stika ambazo ni feki. Kwa hiyo stika ni feki ni nini? Ni kwamba mtu anaenda kununua stika feki, yani anakuwa na stika ambayo haipo kwenye mtandao wetu. Umeona? Lakini hapa tukifanya research tunaona kwamba kuna wengine tu ananunua hiyo kwa sababu hajui ni jinsi gani labda kuijua feki ni ipi na original ni ipi, ambayo ni genuine ni ipi. Kwa hiyo tunawaelimisha watu kwamba kipindi unachoenda kukata bima yako ni bora ukajiridhisha kabla hata ya kutoka pale sehemu ambapo unakata bima, ukajiridhisha kwamba hichi kitu ninachokichukua ni halali kwa ajili ya gari yangu.
Katika zoezi hili la ukaguzi wa bima limehusisha pia wadau wengine wa bima nchini wakiwemo UAP, Jubilee, ZIC, NIC, IGT na Mayfair. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.